Habarini wote, ni matumaini yangu kila mtu anaendelea salama. Katika kila jambo tunapaswa tumshukuru Mungu kwanza. Kwa hiyo kwanza kabisa tungependa kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku hii nzuri. Tumejaliwa wote afya, tuko hapo kusherehekea pamoja na wadogo zetu, wengine ni dada zetu na wengine ni watoto wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Kabla tujaongea maneno haya machache kwa wadogo zetu wa form 4, mbele yenu ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Mimi kwa jina naitwa Monica na huyu ni Amina. Tungependa kwanza kutoa pongezi kwa form 4 wahitimu, wazazi, walezi, walimu na pia kwa mwalimu mkuu wetu wa shule. Tunawapongeza sana. To form 4s, sisi kama dada zenu na sisi pia tulipitia kumaliza kidato cha 4. Kwa hiyo tuna maneno machache ambayo tunaamini tukiwapa yatawasaidia hata huko mnakokwenda.
Hello. Okay, basi sisi kama kidato cha sita tuna maneno machache tu ya kuachia wadogo zetu. Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Mtakapotoka hapa mtaenda nyumbani, hakikisheni mnaishika nidhamu sawa sawa, mtuwakilishe vizuri. Ni imani yetu, tumelelewa vizuri, mmelelewa vizuri. So mtakapokuwa nyumbani huko hatutegemei misbehave au mfanye vitu ambavyo mzazi ashangae kwamba huyu mtoto kweli amelelewa Maria de Mattias. So mtuwakilishe vizuri. Tunaelewana kidato cha nne. Kingine ni matumizi ya mtandao. Utakapokuwa nyumbani, sasa hivi upo hapa shule miaka 4 pengine, jamani nimechoka sana, nikifika nyumbani nichukue hiyo simu yangu, yani mimi watanikoma humo mitandaoni. No, kuwa na kiasi kwenye kila jambo. Tumefundishwa hilo. So hakikisha kwenye kila jambo unalofanya unakuwa na kiasi, kwa sababu sasa hivi ukijifanya mjanja sana, ukajiposti sana vitu vingine ambavyo havina maana, one day the time yeah, kuna siku wakati unatafuta kazi watakukubalia afu watakufuatilia. Wakiona vitu vya ajabu, my dear, utakosa kazi. So hakikisha unaishi vizuri. Mtandao kuwa na kiasi, simu ni yako, hivyo tumia vizuri. Tunaelewana? Asiwepo mtu yoyote wa kukudanganya. Okay, kitu kingine mjifunze kupika jamani. Sisi ni wasichana, ni wamama wa baadaye. Mnajua? Ya, utakapokuwa nyumbani, wewe kama mwanamke, mimi na imani katika sifa kuu ambazo zinamtambulisha mwanamke, moja ni kujua kupika. Imagine umeenda sehemu, unafika, atupikie leo, unaingia jikoni unafanya mauzauza. Hivyo watakuonaje? Yaani jifunze kupika. Itakupa heshima kama mama wa baadaye, itakupa heshima kama mtu fulani. Yeah. Kingine, kuwa creative. Umesoma hapa Maria de Mattias, tengeneza akili yako siku zote iwe smart. Utakapokuwa nyumbani, yani usije ukawa upo nyumbani umetengeneza bustani yako ya maua unamwagilia, alafu kishamwagilia umechoka, unaoga, eti unaenda sokoni kununua mboga. My dear, tumia akili yako vizuri. Panda bustani ya mboga, panda na maua. Tunaelewana? Yeah, yani utakapokuwa nyumbani fanya vile mzazi ajisikie yes. Wazazi wetu wanatamani sana kuongezewa maisha. Unajisikiaje pale ambapo unafanya kitu mzazi anafurahi, si ni vizuri? So hakikisha unafanya vizuri, unaishi vizuri. Wewe ni msichana, jitunze. Unajua hiki ninapaswa kufanya. Asubuhi tumeambiwa kila jambo lina wakati. Ya, kila kitu ni wakati. Utaenda nyumbani mwingine huna smartphone. Tunasema kisoswadu, una kisoswadu. Unaanza kumlilia mzazi, mama na mimi nataka nifanane kama fulani. No, ishi wewe kama wewe na mzazi wako. Ukitambua ulipotoka na ya. Kwa hivyo, yani usitamani kulingana na mtu, jifanye kuwa unique, kwani kuna mwingine kama wewe? Hakuna, ni wewe tu. Kwa hiyo ishi vile ambavyo wewe upo. Tunaelewana? Asanteni.